Taasisi ya Sunrise Foundation wamekabidhi sadaka kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa watoto mayatima katika wilaya za Mjini Magharibi Unguja. Akizungumza na Mshindo TV, mgeni rasmi wa tukio hilo, mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar, ndugu Ahmed Khalid Abdullah alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa leo na nitoe shukurani za dhati kabisa kwa asasi ya kiraia ya Sunrise Foundation. Niseme kwamba kwa upande wa serikali tunapata faraja kubwa kuona kwamba asasi hizi za kiraia zinaendelea kutusaidia jamii, na kama ambavyo serikali tulitoa ushauri wetu na mapendekezo yetu kwamba tujitahidi kufanya kazi ya kusaidia jamii zetu hasa katika kipindi cha Ramadhani, hasa zile ambazo zina mazingira magumu, hata pia kupitia watoto mayatima. Na niseme kwamba kazi hii leo ambayo nakusudia kuifanya ya kukabidhi sadaka kwa watoto mayatima hawa ni mfululizo wa juhudi zinazofanywa na asasi za kiraia hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niwapongeze Sunrise Foundation kwa sababu wapo katika utaratibu ambao tulijiwekea kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na mahitaji haya muhimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi na wao wanaweza kuyapata. Kwa kila asasi ikijaribu kuchukua jamii na kuweza kuisaidia, ni wazi kwamba walio wengi wataweza kufikiwa na shida mbalimbali zitaweza kutatuliwa. Niseme kwamba kwa upande wa serikali tutaendelea kukuungeni mkono asasi ya kiraia, kuthamini juhudi zenu mnazozifanya, na kwa pamoja tuweze kushirikiana, tujitahidi kuwasaidia wananchi wetu.
Naye mkurugenzi wa Sunrise Foundation ndugu Shaban Ali Abdallah amesema wameanza na watoto hao, lakini kwenye orodha wapo zaidi ya familia 65 na kwa leo wamezifikia wilaya zote za mkoa wa Mjini Magharibi.
Kwa hiyo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tumepata wahisani wetu ambao wametuwezesha kupata sadaka hii kwa ajili ya watoto wetu ambao wanaishi katika mazingira magumu na wale mayatima. Kwa hiyo ndio tukaona sasa tushirikiane na serikali ili waone ni kitu gani sisi tunakifanya kama asasi na wathibitishe ule usajili wao waliotusajili sisi kwamba ni kweli tumesajiliwa katika ile hali ambayo inafuata zile sheria kwa mujibu wa ile sheria ambayo inaongoza. Kwa hiyo leo hii ndugu mraji, tunataka wakabidhi watoto wetu hawa ambao tuko hapa shehia ya Chuini. Wa hapa tumesajili watoto wengi, lakini kutokana na uwezo tulionao kwa hapa tumekuja na watoto 10 ambao tutaweza kuwapa msaada huu, lakini zipo sehemu nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuwapa kidogo kidogo, lakini insha Allah tukipata uwezo hata kipindi cha sikukuu tutakualika tena tuje tuwaone tena watoto wetu hawa na watoto wengine. Kwa hiyo kwa leo tutatoa sukari kilo 5, mchele, unga wa ngano, tambi pamoja na tende. Kwa hiyo hivi angalau kidogo waweze kufarijika hawa watoto wetu. Hatuna kingi pale kusema kweli, lakini tumeona tufanye hichi angalau tu kwamba watoto wetu wafurahishe, sababu tushawazoesha. Mheshimiwa Mraji, kwa taarifa tu, mwaka jana hapa tulikuja tuliwagaia kitoweo kwa sikukuu ya mfungo tatu, tuliwapatia nyama ya mbuzi na sadaka nyingine nyingine, lakini sasa kwa mwaka huu hali kama unavyoiona kidogo haiko vizuri. Kwa ndio tukapata hizi kwa ajili ya watoto hawa.
Ustadh Abdillahi Mohamed Salum ambaye ni mwalimu wa madrasa wanayosoma watoto hao katika chuo chake alisema,
Napenda kuishukuru jumuiya ya Sunrise Foundation kwa kutujalia kupata hii iftari kwa ajili ya watoto wetu yatima na waliokuwa na mazingira magumu. Kadhalika napenda kuwaomba kwamba wasiishie hapa tu, waendelee kutukumbuka kwa sikukuu ya Eid al-Fitr na kadhalika na siku nyingine. Niwashukuru, asante sana na Allah wabariki kwa kila la khairi inshallah.
Baada ya kupokea misaada, mtoto Arafa Haji Muharram alitoa shukurani kwa niaba ya wenzake wote.
Naishukuru sana Sunrise Foundation kwa kutuletea zawadi nzuri, na natumai watatuletea tena zawadi nzuri kuliko hizi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.